Vibe la Kiafrika la uhakika kisibana, biti limepigika likapangika daila bana, verse nikaziandika zikaimbika hiti bana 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 bana.
90.2 Kiss FM Arusha.
Usikae kiree, usikae kae kiree, mamidundo hayo mdadeki, umeona wajanja tunaishi wapi?
Balali la kutosha kudade.
Hiyo ime yani mama mdai.
90.2 unawasikiliza Kiss FM Arusha.
90.2 Kiss FM Arusha. Kiss FM. Kuwa leo kabla ya kesho.
Nipe heshima yangu au niichukue kwa nguvu. Sanaa ni kazi, siyo chaka la maovu. Ukiongelea nyota si kwetu sigara kali. Game ina safari japo tumetoa mbali. Na oh, oh, me, na oh, me, na oh, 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 me, me, me. Na bado, na bado. Na oh, me, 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 na me, me, me. Kiss FM baby. Professor J is in the building. Unasikiliza Kiss Most Wanted. Au sio bwana? Don't touch the dial.
Or check under the first.
You just stir up trouble. That's what you do. That's what I do because I'm a cop. Not here, you're not.
If you're ready to party, let me hear you scream. Tearing it up on the ones and twos, it's your boy,
DJ Crush.
Wanene TV, can you feel that?
Got you music, baby.
I know you feel me. It's on. Sikia, yeah, Wamuchi with Gocha. Hii ni Major League. Mimi ndo kikosi tosha, yani spine gosha. Ila si lose focus, nishindwe kustay. Can you feel that? Naongeza macheke, wadau washakubali, nataka to stay connected. Nisikike pande zote, nisishie tu Manzese, simwagi pombe zao, nisije kosa connection. Usipopanda dau, hauwezi ukapata love. Hivyo sema sante kila unapopigwa tafu. Mungu kanipa mbavu, kipi kitanipa tabu? Wameniona kimbaumbau, waneno kanipa shavu. Muziki wangu uendeshwa na hisia, sio midadi. Sifanyi fanya, tafanya fanya tu ili mradi. Pull up, pull up, pull up. Mjuaji ili kiwagusu kichwani unafanya upasuaji. So don't you dare kujikompea nami kama ufiki nusu uwezo wa wozumzea. Bangi wanazovuta unajikuta ni marasta wasikii wakuu. So miguu get fractured, tena kukumbukwa kila moment una capture. Mwicho ka kiwanda flow ziko manufactured. Vita ni vita mura, iwe imekaa perfect. Bongo so bura planet, use your brain, don't be such a muppet. Uze sura usiuze kura, kijana ukawa puppet. I'm out here. Yeah. Bongo hakukontrol kubana kupush kasi busy.
They call me TID, as in top in Dar es Salaam. And this is my city, this is my nation, and this is my DJs, DJ Crasher. You know that, you know that.
Here's another one. Touch sound, kaka
Touch, touch. Kabla sijatoka nishalala juu ya bati. Mtaa imenifunza jana ambakati.
Umetuletea linaitwaje leo?
So dundo ambalo nimekuja nalo ni one time, one time, so one time, yeah.
Ndio. One time. Okay. Nikatengeneza nani?
So katengeneza producer Jayz Record.
Jays.
Yeah, Jayz Record.
Jay-Z au Jay-Z?
Jayz, yeah, Record.
Jay-Z. Okay. Nice. Uko mwanao hapo bwana, inakuwaje baba?
Kama kaa.
Kwa mic ya kidogo.
Fresh.
Okay, nice. Wewe unafahamika kama nani mwanangu?
Bwana, mimi hapa ndo designer wangu jamaa. Shooting na vitu vingi, ndo cameraman, yeah.
Cameraman na ndio videographer wake.
Ndo mimi hapa.
Kwa kumbe anajua maelekezo ya kutosha.
Yeah.
Tumejipanga.
Tumejipanga sana.
Tumejipanga na tuko na management kubwa.
Anakuokotesha au ndio mwanao?
Nimeokotesha kwa sababu tunajua sisi tunajitafuta alafu
Hapo mwanangu, hapa ndio inakuwa Kinyamwezi. Yeah.
sisi tuna kazi nyingi ambazo tunazifanya, kwa mfano, si ndio? Yaani tunashoot labda movie.
Ndio. Ni watu wa movie pia kumbe.
Watu wa movie, tunashoot movie, tunashoot nyimbo, tunashoot yani yeah.
Mnashuti nyimbo kwa maana music video. Okay.
Umeona? Tunafanya vitu vingi. Umeona? Yani tumejipanga kiufupi, yani si kwamba tumekuja hapa kwamba tumekuja kutania.
Okay. Kuchekesha.
Hatuja kuchekesha.
Ndio.
Tupo serious.
Na mmekutana muda gani nyinyi wana?
Yaani muda ambao tumekutana ni muda mrefu. Tuna miaka kama mitatu.
Okay.
Tuna miaka mitatu mpaka sasa hivi tunapambana, tuko pamoja.
Kama hivyo unavyotuona.
Sawa, tulizungumzia One Time. Umesema ngoma si ndio inaitwa One Time eh?
One Time ni bonge la hit song, so lakini tuna project kibao, tuna ngoma kibao na kuna ngoma kali zaidi ya One Time, tuna ngoma zaidi ya 100.
Ndio.
Lakini sio tumeanza na project ya albamu. Kwa hiyo kwenye albamu kuna kama nyimbo 10, na katika nyimbo 10 nyimbo ya kwanza ambayo tumerelease ni One Time. So tuna project nyingi, tuna project kwa Gatsby, so tuna project kwa Wizard, so kwa Wizard tuna project na kwa J Studio ambao ametengeneza project ya One Time.
Ndio. Ndio.
So tuna project nyingi na ukiangalia si ni upcoming, so tunakuja kwenye game, so natarajia
Umeanza muda gani game?
kwenye game ni before kitambo. So unajua sasa ndio wale tunaonekana kwenye media, lakini muziki tumeanza before. Muziki nimeanza tokea niko shule.
Okay.
Kwa before sana.
Mwaka gani huu?
Nadhani ndipo kabisa, nadhani niko sekondari, nadhani 2017.
No.
Ndio ndipo.
Back then hiyo.
Ndipo. Sema swali jana time moja tulikuwa tunafanya mkoani, so unaenda studio unarekodi, unajisikiliza mwenyewe, so unajua ile maisha fulani hivi ni analog, so unajua.
Ndio. Sure.
Lakini ikafikia wakati tukamove, unakutana watu wanakuambia bwana da, una talent, una kitu kikubwa, so sema uliko kwa mwishoni, sogea sogea town, na unaweza ukafika sehemu nzuri ya kusupport. Hivyo kwa unapata moyo, kwa hivyo tumesogea town, tukakutana na watu katika moja mbili tatu, katika pita pita, tukakutana na management, Heroes Management, ina maana Tanzanite Heroes Management, kwa kifupi ni THM. Yeah. Na management ambayo inatusimamia na ndio tuko crew, niko na mwanangu hapo director ambaye anasimamia kila kitu, yani kuanzia mapicha, video, nini na vitu vingine vyote. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa upambanaji, juhudi na nia. Kwa Mwenyezi Mungu akabless, tumekutana na watu wamewekeza kwenye muziki wetu.
Safi. Sasa mimi nataka uwatambulishie Watanzania goma lako and then tulipe sikio kwanza goma, alafu tukirudi tuendelee na mastori kwa uchache, si ndio? Tutambulishe goma mwanangu, wabongo wote wanakusikiliza sasa hivi Tanzania nzima, Arusha, Simiyu, Tabora, Dodoma, Manyara, Kilimanjaro wanakusikiliza. Utambulishie bwana.
So nitaimba kapela, si unajua? Yeah, kwa wakati mmoja kama nitapata nafasi najua so. Akisema kupendi mpe muda, akijiona na twendi guda guda, si tunaga weekend si wajuba, one time tunazisaka mane. Akisema kupendi mpe muda, akijiona na twendi guda guda, si tunaga weekend si wajuba, one time tunazisaka mane. Tulikotoka before kuna changamoto, tumezamia bongo kutimiza ndoto, ngwa shingo ngolo hatunaga utoto, ni kama sumu weka mbali na watoto, kuna muda tuliishi nao kama watu, kumbe wanawake bwana ni viatu. Naweza kumwona bonge la sister du kwenye mioyo na roho za chatu, mapenzi no hisia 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 yalinifanya nikalia lia, yeah. Akisema kupendi akijiona na twendi si tunaga weekendi, one time tunazisaka mane.
Mpe muda guda guda si wajuba.
Bwana Ala Junior, bwana ili hapo.
Ara Junior akisema kupendi mpe muda, akijiona na trendi gudaguda, satunaga wikendi si wajuba, one time tunazisaka money. Akisema kupendi mpe muda, akijiona na trendi gudaguda, satunaga wikendi si wajuba, one time tunazisaka money. Tulipotoka before kuna changamoto, tumezamia bongo kutimiza ndoto, Mungu wa shingo, Mungu wa roho, hatuna utoto, ikama sumu weka mbali na watoto, kuna muda tuliishi nao kama watu, kumbe wanawake bwana ni viatu. Naweza kumwona bonge la sister du kwenye mioyo ya wanahoza chatu, mapenzi no hisia sia sia yalinifanya nikalia lia, yeah. Mtakataka muda wote vichwa vipo resi, kipindi wanatumia na meseji za makopa, siku watu na za vipi muziki tutatoka, wakisikia hit song wanaogopa kufika level zetu, labda waje na mafuta ya mwamposa. Akisema kupendi mpe muda, akitana na trendi buda buda, naga weekend si majuba, tunazisaka money. Akisema kupendi mpe muda, akitana na trendi buda buda,
Tunaga weekend si wajuba, one time tunazisaka money. Akisema kupendi mpe muda, akichana na trendi gudaguda, satinaga weekend si wajuba, one time tunazisaka money. Akisema kupendi mpe muda, akichana na trendi gudaguda, satinaga weekend si wajuba, one time tunazisaka money.
Huyu ni mwanetu kabisa, anaitwa R Junior, si ndio?
Yeah.
Mwanangu goma kali, tukiweka unafiki pembeni, nimependezwa zaidi na biti. Katengeneza nani biti?
Beat katengeneza J Record, lakini pia wameshare. Kuna producer mmoja yuko mkoani ambaye anaitwa Man Best on the Music. Kwa hiyo project wameshare kama maproducer wawili, Man Best on the Music na Jay Record.
Ndio. Okay.
Yeah.
Bonge moja la ngoma mwanangu. Natamani kufahamu idea ya hii ngoma imetokana na nini?
Bwana, hii idea ya ngoma imetokana na pain, maumivu ya mapenzi. So kuna maumivu ambayo nilipitia, nikajikuta na rekodi ngoma idea kama hii, lakini inatokana na maumivu ya mapenzi.
Ndio. Okay.
Yani ni lili kitu ambacho kipo na kitu ambacho nimepitia hiyo.
Na ni uhalisia kabisa. Ni nani huyo ambaye alikuumizaga mwanetu mpaka ukaamua kumtungia ngoma?
Ni uhalisia. Bwana mimi mtu
Unajua wasanii bwana, ukiwaumiza hisia zao wanazihamisha kwenye maandishi.
Yeah, sahihi.
Ndio.
Yeah.
Nani huyo mwanangu, dada gani tumjie saa hizi?
Bwana, mimi katika stori yangu na mambo mengi sana, lakini wakati ukifika nitazungumza, ila na mambo mengi.
Ya itabidi tuandae kitabu.
Kwa sababu mimi nikisema nizungumze hakuna sehemu ya kuyaweka. Yaani na mambo mengi.
Ndio.
Kwa njia moja hata kwa chumba kizima unaweza kuweka mambo yangu na sitoshi.
Oh.
So nimepitia changamoto nyingi sana kwenye stori zangu za muziki. Kwa sababu mimi niko, yani nimeanza muziki nikiwa na majukumu, unaelewa?
Ndio.
Nimeanza muziki nikiwa niko na majukumu, afu pia niko shule. Sasa kule before na kule kwetu maisha mkoani, kwa sababu mkoa wa Lindi wilaya moja ya Liwale kunaitwa DDP.
Mkoa gani huo? Okay. Ndio.
So kwa hiyo kule yani kuna mila fulani vina desturi kwamba mtoto akifikia umri fulani huwaga anapatiwaga mke na wazazi ndio wanatoa pesa mahari. So mimi nilikuwa nimedeep kimuziki nikiwa na majukumu. Kwa hiyo niliingia kwenye muziki nilikuwa na majukumu, kwa hiyo nilikuwa na mahusiano na mke, na nikaishi naye kama miaka 6 7 hivi na nikazaa naye watoto kama wawili. So ilifikia wakati kwa sababu mke wangu alinipenda lakini appreciate ninachokifanya. So yeye alikuwa anaamini kwamba bana wasanii hivyo mnaso, mkija mkitoboa mtukumbuke sisi, mwisho wa siku brand zenu zikiwa kubwa mnaishi na mastaa wenzenu.
Wauni wauni.
Kwa hiyo mimi si appreciate muziki, siamini ninachokifanya, mimi naona mtu mmoja kama ananipotezea muda, unaelewa?
Mm.
Lakini yeye nilikuta kwenye maisha ya muziki, unajua. Yeye tumekutana kwa shamba muziki na mpaka leo hii nikanafanya muziki niko naye mpaka nikaja nikamuoa.
Ndio.
So kuna wakati nilipitia maumivu sana kwa sababu kipindi na hasu, yani ku maintain mahitaji ya muziki na ku maintain mahitaji ya familia, unajua ni changamoto sana.
Ni noma.
Especially kwa wasanii ambao tuko chini, hasa kwa kipato tunakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo ikafikia wakati nikashindwa ku maintain mahitaji ya familia, nikawa nawekeza kwenye muziki wangu.
Sure.
So kwa hiyo ikafikia stage, kwa sababu mwanamke appreciate ninachokifanya na support ninachokifanya. Nilifanya tukio moja ambalo linanipa pain, linanipa maumivu mpaka kesho, kwa sababu alikuja akanichiti akiwa na mtoto wangu mdogo, ashanitorokaga akaendaga kwa mwanaume akakaa zaidi ya siku 4. So nilipitia maumivu mengi sana, mengi sana.
Da, noma noma.
Wanja moja nikimpigia simu akapokea, tena na mimi bwana nifuatilie, endelea na muziki wako. Mimi si appreciate unazofanya, sinajua.
Ndio.
Mimi unapotezea muda.
Da, noma.
Hiyo siku nilipitia pain na maumivu sana, so nikaingia studio kwa producer K Records, nikamwambia bwana na project nataka nifanye, maana siko sawa, lakini na mimi nitafanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwa sababu nimeelewa na appreciate kinachokifanya, kwa sababu sasa Mungu ndio studio tufanye, tagonga beat tufanye project. So nikaandika. Huwezi amini hiyo nyimbo niliandika ndani ya muda mfupi sana. So akisema kupendi mpe muda. Akijua na trend guda guda. Si hatunaga weekend, wajibu tunatafuta pesa. Kwa hiyo kama anaona mimi sina thamani kwako, anipendi, basi tu mimi nampa muda. Lakini mimi natafuta pesa.
Pesa.
Kwa hiyo itafikia wakati atajua thamani yangu na atajua nini nilikuwa nafanya. So ina maana sisi wasanii tunapitia changamoto kubwa sana tukiwa kwenye mahusiano, tukiwa tunafanya muziki, kwa sababu wasanii, yani wanawake wengi ambao wako local, tukiwa before wako chini hawaamini muziki.
Afu pia yale maisha mtandaoni, naamini kwamba msanii akishatoboa ataishi na brand, ataishi na wanawake ambao wako brand. Kwa mimi hata nisamia, naamini kama mimi sitofika level zake. Lakini nishamwajiji nikamwambia bwana, mimi tumetoka naye before, lakini unajua kipaji changu, unajua ndoto yangu ni muziki. Kwa hiyo ikifikia wakati naomba Mungu wewe nipe baraka zako, ni bless, appreciate ninachokifanya. Mimi nikimove, nikisogea, God akibless, mimi nitakusupport. Mimi nitatengeneza brand, yani utajua thamani yangu kupitia muziki. Nawekeza kwako.
Nice mwanangu, nice, nice.
So vitu kama kwa nyimbo ambayo niliimba nikiwa katika wakati mgumu, majonzi, hisia tofauti, vitu kama hivyo.
Da bana, noma noma sana mwanangu, pole sana. Mkubwa wa kazi yako mwanao ambaye ulisema unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Laka Boy.
Laka Boy.
Yeah.
Okay, naona imba.
Yeah, mimi naitwa.
Nimeona ulikuwa unapiga piga kwa juu juu hapa nini akipiga hii ngoma yetu.
Kwa kiboko. Ya, ujue mimi kusema kweli nimeanzia kwanza huu ndio ukweli wenyewe.
Ndio kusema ukweli sasa, huo ni ukweli unaongea. Sawa. Ndio.
Mimi nimeanza kwenye muziki. Lakini sasa yani unaweza kusema kwamba mimi nitafanikiwa kupitia muziki, kumbe sio kweli.
Kumbe makamera alikuwa anakusubiri.
Kumbe makamera amenisubiri muda mrefu. Kwa hiyo nikajikuta mwenyewe nimekaa kwenye masuala ya kushoot na kuedit na kudesign.
Ndio. Okay.
Unajua? Kwa nini nikaja kukutana na mwanangu hapa nikaona mwenyewe kwa sababu yeye anaimba afu mwenyewe kuna vitu vingine zaidi navijua, bora tufanye vitu viwili tofauti.
Yeah.
Ili kidogo tupungue, unajua sometimes unajua mfano kama huyo kama labda anataka cover, unakuta labda ana watu wanamtengenezea kwa anakuwa anatumia gharama, lakini nikaona kwa nini tusiwe kitu kimoja. Kwa hiyo yeye yupo kwenye upande wa kuimba, mimi nipo kwenye upande wa vitu vingine.
Nice. Safi sana mwanangu. Mimi kwa natumani tufahamu mnapatikana vipi huko kwenye mitandao ya kijamii, Watanzania waendelee kuisupport One Time ngoma yetu ili izidi kwenda huko iende kufanya vizuri. Tukianza na R Junior.
Okay, so kwenye mitandao ya kijamii ni R Junior. Kwenye page zote Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, Maboom Play, yani kwenye mitandao yote ya kijamii ni R Junior.
Ndio. Ndio.
So ukiandika R Junior utanipata, na kama unavyoona Mnyamwezi na rasmi.
Okay.
So nadhani tutajua ni mtu sahihi ambaye nilikuwa nimemkusudia kwa search kwenye mitandao ya kijamii, ukaandika R Junior.
Video ishatoka tayari One Time?
One time video ndio ipo kwenye project, lakini kitu kimoja ambacho nashukuru sana Mwenyezi Mungu, management yangu ambayo inanisimamia ni Tanzanite Heroes Management wakishirikiana na Amdizo.
Ndio.
Hii ni kampuni ambayo inauza magari. So waliona kitu kupitia kwangu, waliona talent, wakaona kipaji, so wameamua kuinvest, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zao. Wameinvest kwangu na naendelea kuinvest. Kwa hiyo management yangu inasimamia kuhusu video na itafanya vitu vingi sana kwa video, lakini natarajia tutapata video moja ni amazing, video moja babu kubwa, na ikiwa na quality ya hali ya juu, na ikiwa kila kitu ambacho kenye ubora, yaani HD nazungumzia.
Sawa. Na mwanangu hapa cameraman, unapatikana vipi?
Mimi bwana napatikana Bosi, lakini kama unahitaji namba naweza kukutajia.
Sawa.
Kuna namba kwanza nihitaji ya meneja. Kuna namba hii hapa
Iko wapi hiyo?
06 93 43 02 70.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hiyo ndio namba yangu hii hapo, lakini kuna namba ya ofisi. Kuna 0 07 59 04 41 62 au 007 62 05 90 14.
Okay. Bwana wa Tanzania, hao walikuwa na washikaji zetu ambao walikuwa wamekuja leo kupita hapa kutupa kazi yao, lakini pia ni washikaji wawili ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Tuendelee kuwasupport, tuendelee kuwapa mashavu kwa sababu wao pia inabidi tuwafikishe kule ambapo inabidi wafike. Mimi ninachokifanya sasa hivi inakuwa ni one time for nafasi and then narudi bado.
Ara Junior akisema kupendi mpe muda, akijiona na trend gudaguda, satunaga wikendi si wajuba, one time tunazisaka money. Akisema kupendi mpe muda, akijiona na trend gudaguda, satunaga wikendi si wajuba, one time tunazisaka money. Tulipotoka before kuna changamoto, tumezamia bongo kutimiza ndoto. Mungu wa shingo, Mungu wa roho, hatunaga utoto. Ikama sumu weka mbali na watoto, kuna muda tuliishi nao kama watu, kumbe wanawake bwana ni viatu. Naweza kumuna bonge la sister du kwenye mioyo ya wanaroza chatu. Mapenzi no hisia, Sia, sia, yalinifanya nikalia. Yeah. Akisema kupendi mpe muda, akichona na trend gudaguda, satunaga wikendi si wajuba, kwani time tunazisaka money. Akisema kupendi mpe muda, akichona na trend gudaguda, satunaga wikendi si wajuba, kwani time tunazisaka money. Wangindo tupo bongo hatuchekeshi, tunafosi michongo no madakesi, ndo life la kibongo alikwepeki, mchaka mchaka muda wote vichwa viporesi, kipindi wanatumia na meseji za makopapa, si muda huo tunaza vipi kimuziki tutatoka, wakisikia hit song wanogopa, kufika level zetu labda waje na mafuta ya Mwamposa. Akisema kupendi mpe muda, akichana na trend gudaguda, satunaga wikendi si wajuba,